Kabla ya mechi ya fainali kati ya Yanga na USM Alger kutokea nchini Algeria, mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alitangaza kwamba endapo Yanga atafanikiwa kupata bao atatoa shilingi milioni 20, na pia alitoa ndege ya serikali kwa ajili ya kubeba mashabiki wa Yanga, viongozi pamoja na wachezaji kwenda mpaka nchini Algeria. Katika mechi ya kwanza Yanga alipoteza 2-1, na jana kwenye marudiano Yanga alishinda bao 1-0, lakini alipoteza kombe kwa faida ya goli la ugenini ambao walipata wapinzani wao. Na kama Yanga angeshinda 2, basi Yanga angetoa kombe la shirikisho barani Afrika siku ya jana na angeweka historia kuwa klabu ya kwanza Afrika Mashariki kutoa kombe hilo. Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kupitia Twitter ametoa pongezi kwa klabu ya Yanga kwa kuandika, hongereni sana Yanga kwa hitimisho la mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho. Historia mlioandika katika safari yenu ya michuano hii ni kubwa na heshima kwa taifa letu. Nawatakia heri katika mipango yenu ya siku zijazo. Huo ni ujumbe wa Rais Samia. Walishinda lakini hakufanikiwa kupata kombe, lakini wameacha historia kubwa ikiwa Yanga ni klabu ya pili kufika fainali ya kombe la shirikisho tangu Simba walipofanya hivyo mwaka 1993.